Unanielewa vizuri?
Eh?
Hii ndo maana ya kuwa na rais mwakilishi wa taifa. Na hii ndo maana ya raia namba moja. Yaani raia namba moja lazima ubebe.
Basi sawa, Samia ametajwa kama mwanamke mwenye ushawishi na sasa hivi kwenye namba 93 kutoka 95.
Ndio. Kabisa.
Yes, ametajwa na
Ah, anaendelea kupaa.
Anaendelea kupanda.
jarida la Forbes.
Na
Na kwa namna ambavyo anapiga kazi.
Ah, huyo atakuja kubeba kinara au kinara tu pale.
Na unajua hili la rais wetu. Unajua linatia nguvu kwa wanawake wengi sana.
Kabisa.
Yaani kuna zile dhana zilikuwepo kwa baadhi ya wanaume na watu wengine kwamba wanawake bana sio wa kuamini vitu vingine vya namna hiyo.
Ndio.
Sasa hivi nchi iko mikononi mwa mama
Mwa mama.
Ndio.
na inasonga mbele, lakini pia hata mataifa mbalimbali yanapongeza, yanafurahia kile ambacho Mheshimiwa Rais anakifanya. Na kwenye ushawishi, jamani, si tumeona?
Kabisa. Tumeona.
Si tumeona Royal tu hapa?
Ndio tumeona.
Si tunapata pesa za kutosha? Si tunao wawekezaji wengi sana wanakuja
Ndio.
Wanakuja.
hapa. Lakini pia marais kutoka nchi mbalimbali wanaitembelea nchi yetu kwa ajili ya kuboresha mahusiano na vitu vingine vya namna hiyo.
Wamekuja. Mahusiano na hivyo.
Kwa hiyo big up sana kwake.
Ndio.
Kwa ufupi tu ni kwamba huu ni mwaka wa tatu mfululizo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ametajwa kuwa miongoni mwa wanawake 100 wenye ushawishi mkubwa ambao wameorodheshwa na jarida la Forbes la wanawake wenye uwezo mkubwa duniani mwaka 2023, akipanda kwa nafasi mbili kutoka nafasi ya 95 mpaka nafasi ya 93. Sasa kwa mujibu wa jarida hili, kwa mujibu wa hili jarida, safari hii imeingia tena katika orodha, safari hii ameingia katika orodha hiyo tena ya kuwa mwanamke wa Kiafrika kwa kuhutubia Baraza la Umoja wa Mataifa mnamo Septemba 21. Alikuwa kiongozi wa tano tu wa kike wa Afrika kuhutubia Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Pia alitumia pia matamshi yake kukosoa ukosefu wa usawa wa chanjo COVID na kuleta pia mafanikio makubwa Tanzania kwa upande wa mapambano dhidi ya COVID.
Yes.
Masikitiko yangu sasa.
Ni nini?
Nini tena?
Kuna baadhi ya kina mama inawezekana hawapendi ile jambo.
Unajua?
Masikitiko yangu.
Kwa nini?
Lakini sasa unajua
Na sidhani kama watakuwa ni Watanzania.
Na unasikia hii ilivyo? Ukikaa ukamsikiliza unaisha tu kucheka.
Nani?
Bwana we, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anatambulika duniani kwa kutofautisha uongozi wake na mtangulizi wake kwa kutekeleza itifaki kali za COVID, ikiwa ni pamoja na zile za quarantine ambazo zilikuwa ni za lazima kwa wasafiri ambao wanatoka nchi ambazo zenyewe tayari zina matoleo mapya, si ndio? Na kwa sasa duniani kote hakuna asiyetambua Rais Samia na asiyemtambua pia kwa uthubutu wake kwenye baadhi ya mambo na kufanya mambo pia kwa ueledi mkubwa, lakini vile vile kukuza mahusiano ya kidemokrasia na mataifa mengine na kupelekea nchi ya Tanzania kutembelewa na marais wengi zaidi kwa kipindi ambacho yeye amekuwepo madarakani.
Kabisa. Yes. Naam.
Sasa
Kwa hiyo hiyo ni sababu nyingine kubwa ya kumfanya awepo katika orodha hii ya wanawake 100 duniani wenye
ndio.
Wenye
ushawishi. Ehe, na sasa ni katika nafasi ya 93.
Na sijui ni mimi tu au na wengine.
Kabisa.
Hivi ushawahi kumzingatia Mheshimiwa Rais akiwa anatoa speech huko duniani?
Mimi huwa namzingatia.
Ah, ni balaa.
Cha kwanza huwa ni mtulivu sana.
Yes. Na ndio sifa kuu ya utulivu.
Anaposhusha nondo, shusha vitu vizuri.
Yeah, afu najua ile Kiswahili yani iko na kona nyingi no.
Unajua kwa orodha hii iliyotolewa hapa watu wanatakiwa kufahamu na kuelewa vizuri. Hatujaitoa sisi vitamin.
Ndio.
Hapana.
Hili ni jarida kubwa sana.
Jarida kubwa la kimataifa linaaminika.
Ndio.
Sawa sawa eh? Kwa hiyo wao wameona, yani ni bora wameona wao. Si tuliona muda mrefu, na ndio maana akawa ni mwenye sifa za kuwa rais wa taifa hili la Tanzania.
Sisi tunategemea kumuona katika nafasi nyingine za juu zaidi kadiri atakavyokuwa katika nafasi yake ya urais.